Bana, mambo vipi mtazamaji wa Data Sports? Hakika no bla bla. Karibu kuna show za Data Sports. Mimi naitwa Nicholas John bwana. Niko naye hapa bwana Yusuf Katala Mbula. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Hakika pila la wekundu wa Msimbazi Simba limekwenda kuwa pira kubwa sana barani Afrika na kuandika historia kadha wa kadha, lakini historia kubwa beki wake bwana Che Fondoh Malone hatimaye ameingia kwenye kikosi bora cha mashindano cha Kafu, yani kile kikosi ukijumuisha mashindano yote ambayo yanaendelea ya Kafu, kombe la shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Che Fondoh Malone mchezaji pekee kutoka Tanzania ambaye anashiriki NBC ameingia kwenye kikosi bora cha CAF cha mashindano ya mwezi huu. Hakika ni jambo la faraja na la kujivunia kwa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia tunajivunia ligi yetu ya NBC kwa maana sasa inaendelea kupamba moto kweli kweli. Kabla sijazungumza chochote na bwana Yusuf Katalambura, taarifa njema ni kwamba endelea kusafirisha mizigo yako kutoka China kuja Tanzania kwa kutumia Jaba Solutions International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou kuja Tanzania. Ni rahisi mno kwa maana mzigo wako utafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Gharama zake ni kitonga mno. Usithubutu bwana kulinganisha, maana hizi ni gharama ambazo hazijawahi kutokea. Mzigo wako unasafiri kwa ndege alafu kwa gharama ya kitonga, yani mseleleko. Katalambula Yusufu, mambo vipi bro?
Yes. Safi.
Uko vizuri?
Nipo poa.
Ndio.
Yes.
Bwana Che Fondoh Malone ametuweka hapa tu mdiscuss kidogo nyakati hizi baada ya kuandika rekodi nzuri sana michezo ya awali.
Yes.
Hatua hii imepita kwa timu zote kushiriki, tukiwa tunasubiri michezo ya marudiano.
Very sure.
Watu wametoa kikosi kizuri sana, kikosi ambacho kwa ukanda huu tumeona mchezaji mmoja pekee, yani kwa maana Kenya, Rwanda, Burundi na Tanzania.
Yes. Burundi.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Che Fondoh Malone pekee ndo ameingia kwenye kikosi hiko bora.
Pekee.
Umeelewa vizuri eh? Ila ukisema Afrika Mashariki sasa hivi kidogo tumekuwa nadhani Sudan nao wapo huku.
Very sure. Yeah. Sudan anaingia hapo ya
Kwa sasa Sudani pale naona wameingia mmoja. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi unaweza kusema Afrika Mashariki nzima wameingia wachezaji wawili, Abdulrahman pamoja na Che Fondoh Malone kutokea klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Nimeona Brahman. Yes. Wawili. Yeah. Malone. Simba.
Tuanzie hapo bwana Yusuf Katalambula, nini hasa ambacho ulikiona na kilistahili kwa Che Fondoh Malone kupenya kwenye kikosi?
Yes, kabla hatujaangalia nini ambacho kimestahili mpaka Che Malone aingie kwenye hiko kikosi, lazima tujue ni nani hawa ambao wametoa kikosi hicho.
Yes.
Hawa wanaitwa Africa Soccer Zone.
Okay. Soccer Zone.
Hawa ni watu ambao wao wanadili na data.
Yeah.
Hawaongei kwa labda mihemko ama labda waongee kwa utashi, mapenzi na kadhalika.
Ndio. Takwimu zinazungumza.
Takwimu zinazungumza.
Hao si ndugu zetu?
Ndugu zetu wazee wa data.
Hao wazee wa takwimu.
Kwa hiyo data zinasoma. Na ili kuondoa shaka, mara kadhaa pia hawa wamekuwa wanatoaga renki za CAF kabla hata CAF wao wenyewe kuposti.
Yeah.
Ni jinsi gani unaona kabisa wanaaminika na jinsi gani inaonyesha kile ambacho wao wanakifanya kimekuwa ni bora zaidi.
Very sure.
Na uzuri ni kwamba hawa kila wiki pia wanatoa kikosi bora cha wachezaji wa Kiafrika kwa maana duniani kote, hasa katika ligi tano.
Okay. Yes.
Nimeona jana pia wametoa kikosi bora cha wiki cha English Premier League.
Yes.
Nimeona pale kuna Onana wa Manchester United golini, lakini kuna Amad Diallo, nimeona pia baadhi ya wachezaji kina Thomas Partey na kadhalika katika kikosi cha wiki cha English Premier League.
Yeah. Okay.
Lakini katika michuano ya CAF kwa maana CAF Champions League na CAF Confederation Cup wamepanga kikosi kile, na tumeona klabu ya Simba Sports Club imeingiza mchezaji mmoja kwa maana ni Che Malone Fondoh, ambaye wao wamemleti kucheza katika eneo la namba 4, na kwenye eneo la namba 5 kuna Rami Rabia kutoka Al Ahly ya nchini Misri, ndio hao 4 na 5.
Okay. Yeah. Al Ahly. Ndio.
Kwa hiyo kitendo ambacho kimefanya akae pale ni ule ubora ambao ameuonyesha dhidi ya Al Ahli Tripoli. Pengine labda unaweza ukajenga hoja, mbona zipo baadhi ya timu kadhaa ambazo hazijaruhusu magoli, lakini kwa nini aonekane yeye?
Yeah.
Pengine labda unaweza ukatoa mfano Young Africans amecheza, amepata ushindi wa goli 1-0, hakuna mcheza hajakaa beki wa Young Africans na baadhi ya timu zingine ambazo hazijaruhusu goli.
Yes.
Hawa Africa Soccer Zone, kikubwa ambacho wanakifanya kwanza, wanaangalia wewe unacheza na opponent wa aina gani, lakini pia hiyo timu ambayo unacheza nao, je, wachezaji wao ni kariba gani?
Soccer Zone, yes. Okay.
Ukirudi katika klabu ya Simba wamecheza na Ahli Tripoli.
Yes.
Ahli Tripoli unaona center forward wao ni Mabululu, Agustino Mabululu, na kama tunavyojua Mabululu thamani ambayo amesajiliwa bilioni 4, lakini kile ambacho amekionyesha na sio tu kukionyesha kwenye klabu yake wakati yupo Misri, lakini pia siku mbili tu katika michuano ya kufuzu kuingia AFCON tumeona akiwa na Angola ameweza kuscore.
Yes. Yes.
Kwa hiyo umeona pia hata katika kile kikosi cha hizi hatua za kufuzu tumemwona Mabululu alikuwepo, lakini ameenda kukutana na Che Malone na Che Malone ameweza kumdhibiti na Mabululu ameshindwa kufunga goli.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia wanaweka sasa zile renki zao, kwa maana utapata 10 ya ngapi. Ukiangalia baada ya michezo yote kumalizika, na hii haifanywi na mtu mmoja, ni timu kubwa kabisa ipo na wana ofisi yao kubwa, wao wanadili na masuala mazima ya data. Kwa hiyo ukiona pale wanaangalia zimechezwa mechi ngapi, na uzuri hazikuchezwa mechi nyingi sana.
Okay. Yes.
Kwa hiyo labda kama mechi 16 17 wanakaa chini, kila mmoja ana deal na mechi yake, wanaangalia hawa ambao wamecheza, fulani amepata renki ya ngapi, huyu kapata labda 3 ya 4, 2 ya 5, 4 ya 6 na kadhalika.
Yeah.
Wakishamaliza sasa wanaorodhesha wale wachezaji wote, alafu then wanaangalia wale ambao wamekuwa na kubwa. Kama mtu amepata 10 ya 10, kwa maana huwa ataingia kwenye kosi, 9 ya 10 na kadhalika. Kwa hiyo baada ya mchujo huo wote kumalizika, imebainika kwamba ubora ambao alionyesha Che Malone katika mchezo ule, amepata renki kubwa kuzidi mabeki wote, ndio maana tumemwona ameingia katika kikosi hicho, na yeye Che Malone ndo anakuwa mchezaji pekee kutoka nchini Tanzania, kwa maana unazungumzia timu ambazo zimecheza ni mbili, kwa maana Simba na Yanga, ameingia katika kikosi hicho cha wiki cha michuano ya CAF, kwa maana jumla ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup.
Yes. Ndio. Na itoshe kusema singekewa wala si ndoto, ni ukweli mtupu ya kwamba kiwango bora cha Che Fondoh Malone ndicho ambacho kimesababisha yeye kutinga kwenye kikosi bora cha mashindano ya Kafu wiki iliyotamatika. Ikumbukwe bwana, klabu ya Wekundu Msimbazi Simba walimenyana vilivyo kweli kweli na Tripoli kutoka pale Libya, na mchezo huo ulitamatika pasiokuwa na timu yoyote kuona lango la mwenza wake, na hiyo shughuli itarudiwa tena Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Tutakwenda kuona kivumbi kweli kweli. Ikumbukwe yuko mchezaji ghali mno Mabululu bwana, yeye alitabiliwa kupachika mabao na wachambuzi wengi sio tu Tanzania bali Afrika na duniani kote kwenye huo mchezo. Lakini Che Fondoh Malone, kazi kubwa iliyotukuka ilifanya mchezaji huyo kuonekana wa kawaida. Je, wewe una mchezaji ambaye amepenya kwenye hiko kikosi? Swali la kujiuliza hilo. Katalambula Yusufu, hii inaleta chachu kwa kiasi gani sasa kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kwenye mchezo wa marejeano?
Yes. Hii inatengeneza taswira kubwa sana hususan katika mentality ya mchezaji mwenyewe.
Okay.
Sio kitu kidogo.
Ndio.
Afrika na wachezaji wengi sana, lakini ukiangalia yeye kile ambacho amekifanya kinaongeza morali, lakini pia kinamfanya yeye pia ajihisi ni miongoni mwa wachezaji wakubwa, na pia kuna mengi sana ya kujifunza.
Yes. Okay.
Tumeona mchezaji kama Abdul Monem ameuzwa bilioni 13 kwenda nchini Ufaransa katika klabu ya Lille ambayo pia leo hii inashuka kucheza katika michuano ya ameenda katika klabu ya Nice ambayo pia mara kadhaa tumeona ikifanya vizuri katika Ligue 1.
Yeah.
Kwa hiyo hata yeye Che Malone anaweza akaona pia hii ni sehemu kile ambacho amekionyesha, kama ataboresha pengine labda anaweza akamove akaenda sehemu ya juu zaidi. Sidharau Simba hapo alipo, lakini wote tunajua kwamba zipo sehemu ambazo kubwa zaidi ya Simba, hata kama sio Afrika, hata barani Ulaya inawezekana kutokana na nature ya nchi ambao wametoka. Tumeona Cameroon, Wakameruni wengi wanatoka Afrika wanaenda barani Ulaya, na ukiangalia umri wa Che Malone bado unamruhusu yeye kwenda kucheza barani Ulaya. Kwa hiyo unaona kile ambacho leo hii wengi wamechukua hii ambacho wamekitoa Africa Soccer Zone.
Yeah.
Umeona baadhi ya timu nyingi sana lazima atajifikiria. Ukiangalia katika kile kikosi ni wachezaji wawili tu ambao ndio wapo CAF Confederation Cup.
Yes.
Waliobaki wote hapo CAF Champions League. Lazima atajiuliza mchezaji huyu kutoka CAF Confederation Cup anapenya katika hichi kikosi, alikuwa na ubora kiasi gani? Hii itawafanya watu warudi tena kuiangalia ile mechi ya Al Ahli Tripoli dhidi ya Simba Sports Club.
Ndio. Yes.
Ukirudi katika ile mechi ndio unaona kile ambacho alikuwa akikifanya Che Malone. Mwisho wa siku mnaweza sasa mkadiscuss na mascout, mwisho wa siku tukaona Simba wakapata pesa labda au wakajivunia wao kumuuza, kama tumeona Henock Inonga, Simba tumeambiwa amepata zaidi ya bilioni 1 kwenda AS FAR Rabat.
Yeah.
Pengine labda leo hii nao wanaweza akajivunia mchezaji huyo kuondoka, lakini pia hapo mtu anaweza akajenga hoja, yaani timu mnajivunia mchezaji kuuzwa. Vipi Al Ahly nao mchezaji kaenda kasajiliwa bilioni 13 na timu kubwa na kauzwa, na wao wanajivunia, wewe nani usijivunie?
13 Abdul Monem.
Kwa hiyo football ni biashara, yaani sio tu wewe ucheze tu uchukue makombe, hapana, kwa sababu mwisho wa siku, mfano leo hii tunaambiwa kwamba Stephane Aziz Ki amebakishwa kwa zaidi ya bilioni 1.
Ndio.
Lakini ukijiuliza kombe lenyewe lina thamani ya shilingi ngapi? Kwa hiyo utaona kabisa hauchezi tu uchukue makombe, pia unahitaji pia kuuza wachezaji wako ili ndio uweze kupata pesa, na ndio ilivyo biashara ya football.
Yeah. Yes. Ndio. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo biashara football inafanyika duniani kote na mambo yanakuwa mazuri kweli kweli. Kongole pia kwa Che Fondoh Malone pamoja na klabu yake ya Wekundu na Msimbazi Simba, maana mambo mazuri yanakuja na tumeiona pia Simba ya Fadlu imeimarika vizuri. Endeleeni pia kuandika rekodi nyingi ambazo zitaenda kufufua matumaini na shangwe kubwa Tanzania na kuona mambo sasa yanakwenda kuwa vizuri kwenye soka letu, na vizuri sasa bendera yetu itapepea kwenye mataifa kadha wa kadha. Mimi naitwa Nicholas John Katalambula. Yusuf amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera yuko Brian James, lakini niendelee kukuambia tu ya kwamba endelea kuwa mvumilivu, maana soon tunakuletea tuzo ambayo tumeipambania kweli kweli sisi na wewe hapo mwana michezo mwenzetu, maana haikuwa rahisi, hasa wewe ambao unatufuatilia unakuwa nasi sako kwa bako bwana. Ile tuzo ya kwetu sote iko njiani na muda wowote ule ikifika tu tutakwenda kuifurahia pamoja. Wakati tunaifurahia tunaahidi kitu bora sana kitakuja, na usikose pia kukitazama kwa ajili ya kuenjoy kwa familia, kwa maana wewe na sisi ndio tulifanikisha hili jambo pamoja. Hakika wewe ni mtu wa thamani kwetu na utaendelea kuwa thamani nyakati zote. Data Sports tunakuhitaji mno, hivyo endelea kuwa mwanafamilia wa Data Sports. Kwa heri.